Uhaba wa mafuta unazidi kushuhudiwa katika maeneo mengi humu nchini, huku vituo vichache vya mafuta vikianza kuwahudumia madereva na wahudumu wa pikipiki. Katika kaunti ya Kirinyaga, foleni ndefu zinaonyesha kushuhudiwa katika vituo vya kuuza mafuta, huku wakazi kwenye maeneo ya Kerugoya na Kutus wakikesha usiku kucha katika vituo hivyo wakisubiri kupata bidhaa hiyo.
Tuliona president kuna pesa alisaini zitoke, na sasa tulikuwa tunatarajia hizo pesa zikitoka tutasaidika, na mpaka saa hii hatujasaidika. So tunauliza serikali, tafadhali tuangalieni, manake tunaumia.
Kama mimi nikuja saa 7 na hata saa hii sijapata mafuta, na hiyo mafuta ni ya kusunguka ward. Sasa unajua lazima tuende kwa customer zetu, wametungojea na sasa hawajatupata, unaona? So kuna hiyo shida ya mafuta. So tungeomba serikali ituonee radhi, watuletee mafuta. Wakituletea mafuta itakuwa sawa.